Hapo kama njia ya kuweza kuboresha kilimo katika kaunti za Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu, wakulima wa Uasin Gishu wa chama cha ushirika maarufu kama Kimoning Cooperative Society wamebuni mfumo wa kidijitali ili kunufaika vyema kwa matunda ya shamba lao. Wakulima hawa wakiongozwa na Joshua Uria pamoja na Elizabeth Kosgei wamesema kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakipoteza mapato yao kwa sababu haikuwa rahisi kufuatilia kwa uwazi kile walichopata baada ya kuuza mavuno yao na maziwa chini ya chama hicho cha ushirikisho. Lakini kwa sasa mfumo huo wa kidijitali ndio njia pekee ya kurahisisha shughuli zao za kilimo.
So sisi tunafurahi kama residents wa Kimoning kwa hii cooperative yetu, na tuna support sana, hata fertilizer tunapata kutoka hapa. Mwaka huu tulipata fertilizer, tukapata CN. Hata nafikiri nilikuwa wa kwanza kupata kwa sababu niliingia kama cereals wameleta the same day, mimi nikachukua yangu. Sio vile tulikuwa tunatuma vijana, fertilizer zinaenda zinapotelea njia. Sisi ni wakaaji wa nyumbani, hatutoki tena, tunangojea na simu tu kila kitu.
Ile shida tulikuwa nayo hapa ni mambo, unajua mambo ya management na mambo ya hatukuwa na transparent kwa payments, mambo ya records ilikuwa shida pia. Kwa hivyo members wengi walikuwa wametoka kutoka Kimoning wakapeleka maziwa mahali wengine. Alafu pia mambo ya management ni ngumu. Mambo kusimamia society haitaki mchezo, ni lazima ujitolee ndio wakulima wapate ile moyo ya kuleta maziwa na mazao yao.
One challenge before to digitize our wakulima, number one, because inside ya collections walikuwa wanapewa risiti. So challenge ilikuwa saa zingine mvua inanyesha, risiti inapotea, mkulima anaweza kupoteza hiyo data yake. So wakati tume digitize, message inaenda kwa mkulima, so hiyo message ni cumulative daily. So at the end of the month mkulima anajua nime collect maziwa lita kiwango hii, na anajua ile price ambayo anafaa kulipwa. At the end of the month hatuhitaji ile risiti.
Yaani challenges yenye tulikuwa tunapitia ni kama zile yenye tulikuwa tunatoka hapa tunaenda mpaka Eldoret, unaenda kupanga laini, siku hiyo unakosa mbolea, unarudi the following day unakosa, third day up ama even one week, and then after that unapata kama umechelewa ama mvua imeisha. So tunashukuru sana kwa sababu kila kitu imekuja hapa na tunaona sasa hapa imeng'ara, tunaenda kwa digital.
Na mbali.